Mtoto kama mimi naikulaga vya mitaani kwa raha zangu, vitambi suti kama hiyo tunavaa au unashinda kwenye mwanaume mzima mwenye mji wake. Lazima tukwambie mwaka huu na utakipata, sio hata na ndugu zako tutaona utaenda wapi. Ona sasa. Unakuwa mchoyo hadi kwenye mavi kama haya. Unakula leo kesho unatoa. Kwa makini, hii dunia ni yetu, lakini chache ndio wanaijua.
Na vyakula vizuri vizuri ndivyo vyetu tuliumbiwa.
Ni vya kwetu tumeambiwa hata vya mitaani vikoza, hiyo ndo mali yangu. Ukininyima wewe jirani ananipa.
Ah, kwenda basi.
Muone. Mavi baba, mavi. Unang'ang'ania mavi, ukininyima wewe jirani ananipa.
Toka bwana.
Muone.
Ah.
Na bado.
Kwenda bwana, kwani ukinitenga wewe inakuwaje wewe?
Na bado mimi nakwambia.
Nenda bwana.
Ah.
Sijawahi kukuomba chochote, hata ukinitenga mimi naweza maisha. Nenda bwana. Ah. Inakuwa kama laana sasa. Natengwa na ukoo. Natengwa na ndugu wazima. Naenda kujiingiza hata kwenye ukoo wa Rayvanny huko. Najiingiza ingiza huko na mimi nakuwa Mnyakyusa. Tafuta Mkubwa Fella pale. Eliza anatengeneza bisibisi pale, naanza kuimba, maisha yanaenda. Na nitenga nyinyi. Mungu yupo.
Brother. Nasikia umeenda nimekuja.
Sasa tuongee. Weka bwana kidogo tuongee mambo ya kikubwa yenye kuleta tija kwenye familia.
Kwani ningekaa ndio tunaongea?
We kaa bwana, hapo ndo utakuwa umeonyesha na utovu na utiifu, nidhamu yani.
Mimi sikai, wewe ongea tunakusikiliza.
Mdogo wangu mbona umebadilika? Ni maana nikiangalia pale kwenye wakati unaumwaumwa pale, hukuwa hivi mdogo wangu ulikuwa mtiifu, lakini sasa hivi umeshapona sasa.
Umeniita nimetikia wito, nashangaa ushinda kuongea. Maneno mengi.
Sasa mdogo wangu kukaa umekataa. Hapo wakati tulikuwa tuongee kifamilia, wewe kama mdogo wangu huwezi nikaongea, umesimama.
Wewe hauna utu brother, hauna utu hata chembe hauna utu. Wewe niambie ulichonitia niende kazini na wahi muda.
Sina utu. Mimi nimenunua Panadol hapa unywe wewe. Nimeshimba mwarobaini pale unywe wewe. Nimekuhudumia mpaka umepona, umefikia wakati wa kuongea, umenisimamia hapo, unaniambia sina utu. Kweli? Ah, Mungu. Mungu. Wanabuka bwana. Ah.
Kaka, nimekuheshimu sana. Sana shangaa unakuja babu waje. Hebu niambie ulichonitia basi.
Haya bwana. Naona ushalilia sasa kuheshimiwa. Maana mimi nimekuita hapo utakita kuniheshimu. Haya, acha nikuvulie na kofia sasa kaka yako mimi.
Sasa hivi ajifanya na heshima.
Mdogo wangu, tuachane na yaliyopita kwanza, tugange ajayo. Alafu mavi ya zamani hayanuki.
Kumbe leo umelifahamu hilo eti.
Si kwamba nalifahamu, tuachane na kwamba nimekutibisha, yani habari ya kutibisha tuisahau. Habari ya kwamba ulikunywa chai nyumbani kwangu tusahau sasa. Tuonekane tu kama tulikuwa hujaugua bado hujaugua, yani tulione bado wazima. Sawa? Sasa bwana mdogo wangu, mimi hapa nina shida. Hapa shida yangu hapa, si unajua kwenye pango langu hapa nadaiwa kodi shilingi 80,000. Nina miezi 4. Kama unavyojua nalipiaga 20,000 20,000 hapa. Na miezi 4 sijalipa. Sasa ndugu yangu, ukinisaidia 80,000 wala utaa, ukiniongeza ikafika 100,000, hiyo 20,000 ikasukuma siku mbili tatu, itakuwa nimetosha. Utakuwa umenisaidia mahali pakubwa sana mdogo wangu, na kazi uliyoipata hiyo Maulana. Mungu Bwana mtupi mja wake, lazima uipate kazi, lazima utusaidie. Lazima utusaidie. Sasa hebu ufanye hivyo, niangalizie kwa 100,000 2.
Shemeji. Shemeji.
Abe shemeji.
Njoo mara moja.
Unataka kunipe familia yote inaonekana, unaona unataka kuniona umetoa msaada kweli bwana. Unajua kule lazima ile kazi inatakiwa, yani zingatia nanili za biashara.
Shemeji karibu.
Asante shemu.
Karibu nyumbani.
Alikuwa nyumbani hapa bwana, huyo kadimika wapi huyu? Na ni kula kulala tu huyu.
Shemu, karibu tukae sasa. Maana kama mimi mwenyeji saizi hapa.
Amna shemeji.
Tukae. Naomba ukae.
Huyu ana moyo tu, ana roho saba kama paka huyu. Huyu ana roho saba huyu. Ushambi una moyo ushakata tayari. Una roho saba wewe. Wewe ana roho saba huyu.
Okay. Shemeji yangu.
Na zawadi yangu japokuwa sio kubwa kivile, ila itakusukuma dakika ngapi hivi? Hii hapa zawadi yako.
Asante sana. Asante.
Naelekeza ume yangu. Simu hapa.
Shemeji yangu, mimi sio mkaaji, na wewe kazini, ila nashukuru sana kwa msaada wako.
Kazi nitakuwa kuzingatia. Yaani kazi nitakuwa uzingatie. Kazi. Ah, wewe, kazi ndio kila kitu.
Tusubiria chakula kidogo.
Ashemeji, hata siku nyingine nitakuja kula shemeji yangu.
Eti.
Kaka, acha mimi niwahi kazini basi.
Sasa unaanzaje kuwahi kazini hali ya kuwa hujanipa hata shilingi 80,000 nilizokuomba? Hapa ndani hapa nitafukuzwa ujue kaka. Takuja kuhangaika mtaani. Umeletwa na kakako, yule kakako mbona hajakutibisha ukakaa naye mpaka akakuleta kwangu? Nani wewe unanipigia wewe? Subiria baadaye bana, nakuja hapo kwenye kawa na kukuta. Wewe kumbe huna akili. Mi kakako kaka kakuleta hapa nyumbani kwangu ili kuja kukufanyia matibabu wewe. Leo hii umeshapona, umeshapata kazi, unashindwa kunipa hata shilingi 100. Shilingi unaona sasa umefika. Alafu na mkono mwanamke. Kumbe mlikuwa mnaugolia hapo na ugua hapo kwa kuniigizia kumbe. Kwa mnanizunguka. Mnazima taa.
Shemeji yangu ana wema shemeji yangu huyu.
Kwa mnazima taa.
Haya kwako sasa.
Haya, toka. Na kwa taarifa yako undugu mimi nini?
Kuanzia leo ndugu haupo mimi na wewe.
Wewe kuanzia leo mimi zamani. Wewe kama ulianza leo mimi zamani. Uangalie hao. Kwenda huko. Na umwambie na ndugu yako sitaki mkanyage hapa. Uangalie hao.
Shemeji.
Vipi shemu?
Mume wangu mgonjwa sana. Twende basi nisaidie.
Unasemaje? Hebu tulia kwanza, hebu ongea vizuri. Nini shida?
Mgonjwa yani sielewi.
Nani mgonjwa?
Mume wangu
Mume wako nani? Kichuchu au mwingine? Ah, kama ni Kichuchu mama basi.
Kichuchu ndio.
Kama uko sawa, kwani ndugu yangu Kichuchu, mimi nimeshakwambia ndio maana kama mtaa ule nikaja mtaa huu.
Lakini ni ndugu yako.
Mimi na Kichuchu basi.
Shemeji nisaidie.
Angekuwa wewe mimi naweza kukusaidia, wewe unaomba ningekusaidia kabisa. Sikia nikwambie tena kwa upole, angekuwa ni wewe ningekusaidia. Lakini Kichuchu ndugu nimeshavunja tangu zamani mama. Samahani kwa hilo lakini. Naomba unisamehe.
Shemeji fanya kwa ajili yangu jamani, naomba.
Sawa? Hapana, hapana sema.
Shemeji, fanya basi kwa ajili yangu, naomba please. Naomba fanya kwa ajili yangu.
Ah, kwa ajili yako nafanya.
Yule ni ndugu yako.
Kwa ajili yako naweza kufanya, lakini kwa Kichuchu hamna. Hebu amka kwanza, amka, amka nikwambie.
Lakini yule ni ndugu yako.
Yule ni ndugu yangu sijakataa.
Twende tu kamsamehe.
Sawa.
Sisi ni binadamu shemeji, tunakosea.
Unajua watu wengine tukishafuta tumefuta kabisa na kwenye memory imeshamuondoa yumo. Kwenye ukoo mimi nimemuondoa, mwambie akatafute koo nyingine kule. Yaani hawezi kufanya kitendo alichofanya Kichuchu, mimi nikakaenda kwa ndugu yangu. Sawa mama? Yaani kwa kusaidia. Mimi nimehama mtaa ule kwa sababu ya Kichuchu. Yaani nimehama mpaka nikahamia huko, sijui umenijuajuaje. Kwa kusaidia, nenda pale kwa nani? Kwa Jackson. Ana pikipiki, mwambie akupeleke mpaka akurudishe nyumbani. Yaani huu ni msaada nimekupa. Lakini kwa Kichuchu siwezi, siwezi, siwezi na nimeshafuta mama. Kwa kweli siwezi kabisa. Sawa?
Shemeji, yule ni ndugu yako kweli.
Ah, ni ndugu yangu ndio. Ah, si ndugu yangu. Yaani si ndugu yangu, siwezi kunisababisha kitu kingine. Nenda mama tu. Nenda sawa. Yaani naomba unisamehe kwa hilo. Kama ni kwa Mwenyezi Mungu tayari nimeshafanya kosa. Na yeye atanisamehe mahali alipo Mwenyezi Mungu. Sawa shemu? Naomba unisamehe kwa hilo na Mwenyezi Mungu naomba anisamehe kwa hilo na siwezi kurudia matapishi yangu mimi mwenyewe. Na msimamo wangu. Na mwanaume huwa anageuka kwenye kitanda lakini sio kwenye ulimi. Nimeshasema nimemaliza, siwezi kugeuka. Shemu, naomba unisamehe.